Tofauti ya yetu na wale wasiomwamini ni kwamba tunamwamini Bwana. Na kama tunamwamini Bwana, anataka tuwe kama yeye. Katika Wahebrania 12:14, Wahebrania 12:14 anasema kwamba tafuta amani na kila mtu na utakatifu, ambao bila hautamuona Bwana. Tafuta amani na utakatifu, amani na watu wote na utakatifu, ambao bila hautamuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka uwe na amani na jirani yako. Anataka uwe na amani na huyo mtu mwingine. Anajali how we relate one with another. Anataka tuongee vizuri juu ya jirani. Tusimfitini jirani, tusimkasirishe jirani. Kama ameokoka ama hajaokoka, haijalishi. Hawajasema wale wameokoka, amesema wote, si ndio? Wote waweze kuona uungu ndani yetu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana anajali maisha yetu, na sisi pia tukiwajali, when we care about others, tukiwasamehe, tunaonyesha kwamba tunajali maisha. Wakati unanyenyekea, inamaanisha unamuona mwenzako ni wa muhimu. Bwana asifiwe sana. When you humble yourself, it simply means umeona mwenzako ni wa muhimu. Unapompenda umemuona ni wa muhimu. Bwana asifiwe sana. Nimeambiwa muda umeenda. Kwa hivyo nafikiria tutaendelea next time, lakini nataka tujue kwamba Mungu anataka tuwe na amani na watu wote. Anataka tuwe na huruma. Anasema kwa mwenye huruma atapewa huruma, si ndio? Kwa hivyo yale tunayotaka kutoka kwa Mungu, lazima tujifunze kuonyesha wenzetu. Ukipeana na Mungu pia anakupatia. Bwana asifiwe. Ukipenda na Mungu pia anakupenda, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nitawapa vitabu mtasoma baadaye. Mathayo 5:21. Mathayo 5:21. Luka 6:36. Luka 6:36. Alafu Yoeli 2:13. Hizi zote zinasema vile Mungu, yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu ambaye anasamehe, yeye ni Mungu ambaye hataki kutukosea, hataki tukosewe. Yeye ni Mungu anataka tuwe na amani. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 21:8. Waefeso 5:28, 29. Waefeso 5:29. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu, kuna sababu tatu ambazo tumeumbwa. There are three reasons why we are saved. I mean, why we are, kwa sababu Mungu hawezi kukuondoa. Kuna sababu tatu. Ya kwanza ni sababu ya kinabii, prophetic reason why you should not die. Mungu hataki ufe kwa sababu ana sababu ya kinabii. Sababu ya kinabii ni kwamba Mungu ana makusudio mema na maisha yako, ana mipango mizuri, kwa hivyo bado anakuhitaji. He has good plans for you, he has good thoughts about you, kwa hivyo bado anakuhitaji. Hiyo ni kwa sababu ya kinabii. Pia kuna apostolic. Apostolic inaitwaje kwa Kiswahili? Apostolic inaitwaje ndugu Bernard kwa Kiswahili? Eh? Mtume. Kuna sababu ya kitume. Sababu ya kwanza nimesema ni kinabii, a prophetic reason why you should not die. Kwa sababu uko kwa mipango ya Mungu, anataka ufanye vile alikupangia. Sababu ya kitume ni kwamba anataka utende matendo mema. Anataka utende matendo mema. Na moja ya hiyo ndio hii anakuambia ushiriki vizuri na wenzako, uwe na uhusiano mzuri wewe na jirani yako. Bwana asifiwe sana. That is an apostolic reason. Na ya tatu inaitwa A spiritual reason. Sababu ya kiroho ni kwamba Mungu anataka utembee na yeye, anataka uongee na yeye, anataka uwe na ushirika na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka uishi na wewe uwe kwa sababu ya kinabii, kwa sababu ana mipango mizuri na wewe. Kuna mahali Mungu ameona unatakana ufike. Kwa hivyo usikate maisha yako mpaka ufike mahali Mungu anataka. Paulo anasema nataka nifike huko. Alafu kwa sababu ya nimesema apostolic kwa sababu ya kitume, the apostolic reason ni kwamba nitende mambo ambayo yanafaa kutendwa. Paulo anasema nimepigana vita vyema. Kuna sababu, kuna mbio ninakimbia. Mungu anataka nifike mwisho. Bwana asifiwe. Alafu ya mwisho ni kwamba niwe na uhusiano, niseme na Mungu, nitembee na Mungu, niwe katika uwepo wake, niwe na ushirika na yeye. Na ndio sababu alimuondoa Adamu kwenye shamba la Edeni, kwa sababu alikosa kumtii. Bwana asifiwe sana. Lakini ameturejesha, na kwa sababu ameturejesha, Bwana ametupatia vitu vinne. Ametupa vitu vinne ambavyo vitatusaidia. Ya kwanza ni Roho Mtakatifu. Nilianza Jumapili. Ya kwanza ni Roho Mtakatifu, ili tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ya pili ametupatia neno lake, Biblia. Ni tunaposoma neno lake tutajua mawazo ya Bwana, tutajua makusudio ya Bwana juu yetu, ili tuweze kuishi katika unabii wa Bwana, kwa sababu kitabu cha unabii ni Biblia. Kisha ametupatia kanisa. Kanisa ni ushirika, tuwe na ushirika na wengine. Bwana asifiwe sana. Tunashiriki, tunaweza kujua jinsi ya kuishi katika uwepo wa Bwana kwa sababu ya kanisa. Na mwisho ametupatia our will, sisi wenyewe ndani yako uko na unaweza kufanya vile unataka kufanya. Amekupatia sababu ama amekupatia nguvu za kuchagua kama utatenda mema ama utatenda mabaya. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka, damu ya mtu ni muhimu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu uhai uko katika damu. Bwana asifiwe. Sijui wangapi wamenielewa. Wangapi wamenielewa leo? Kama umenielewa mkono juu. Yeah, I know nimeenda kwa haraka, lakini ni muhimu tujue kwamba jirani yako ni wa muhimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nitaomba kwa sababu muda umeenda. Tukiwa tumeketi, tutainamisha vichwa vyetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe unaweza. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Baba, wewe umesema sisi ni watu wa muhimu sana. Unajali maisha yetu na damu yetu ndio uhai wetu. Asante kwa sababu umesema tukupende, na baada ya kukupenda tupende wenzetu tunavyojipenda. Tusaidie Baba, ili wewe upate kupewa utukufu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya lile neno ambalo watu wako wamelisikia. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuingia kwa undani, tuelewe kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia, tuelewe kwamba neno lako la unabii litatuongoza, tuelewe kwamba Baba, tukiwa katika ushirika uko pamoja nasi, kisha Baba tuweze kutenda yanayofaa kutendwa. Tusaidie Baba, ili tuweze kutimiza makusudio yako ya kinabii, ya kiutume, kisha ya kiroho. Asante Bwana kwa sababu ya kila mmoja. Baba, neno hili limemwagwa, limetawanyika. It has been scattered, dear Lord. I pray that the Holy Spirit will minister to each and every soul. Thank you, Lord. Kwa jina la Yesu tumeomba.